Unapotendewa leo unakuwa moto. Vile vitu vikiisha shuka vikipoa, tayari na wewe unapoa. Amina, haleluya. Tayari unakuwa na mazoea. Lakini kumbe Roho wa Mungu anatuona, anatuambia tuache mazoea. Amina, haleluya. Tusitumie mazoea. Tusitumie kuja kanisani mazoea. Tusitumie kusimama mahali hapa kwa mazoea. Amina, haleluya. Mimi Mama Kadadu nisitumie hapa kufundisha roho za baba mazoea. Zumaridi ameshaona tayari. Basi jioni ya leo na wakati huu na saa hii, ndio maana nimemwambia Zumaridi baba uondoe mazoea kwa kila mmoja ambaye amekusanyika mahali hapa. Amina, haleluya. Ndio maana kila siku tunagonga miamba, kila siku tunadunda kama tenesi kwa sababu ya mazoea. Lakini jioni ya leo mimi napenda kukwambia hivi, tukiacha mazoea kila siku tutakuwa na shauku, wala hatutapoa, tutakuwa moto. Maana Mungu anatuambia kwamba yeye huwa vitu vuguvugu, yeye waga anavitapika, anavitema. Sasa tukiwa vuguvugu, kwa kweli watumishi wa Mungu tutatemwa, tutamwagwa. Amina, haleluya. Tusipende kubembelezwa. Tusipende kubembelezwa. Kama Zumaridi amesha kuondolea magonjwa, amesha kuondolea balaa zote zilizokuwa zinakusibu. Amina, haleluya. Wakati huo ndio wakati aliyokuwa anakubembeleza. Amina, haleluya. Lakini baada ya kuweka karama ndani yako, akaweka karama ndani yangu. Amina, haleluya. Inatakiwa mimi ndio nimbembeleze sasa, ili kusudi ile karama itende kazi, ili kusudi niweze kusimama mahali hapa bila mazoea, niweze kutamka habari ya baba yangu Zumaridi. Amina, haleluya. Kwa sababu gani? Zumaridi ninamuona, ninamshuhudia katika maisha yangu. Amina, haleluya. Watumishi wa Mungu ambao mko hapa wageni, tumezoea kufundishwa habari za mtumishi aliyopita. Amina, haleluya. Sasa hayo mazoea yameshaisha. Hapa tuna mtumishi anayeonekana uso kwa uso. Amina, haleluya. Sasa kwa maana hiyo sasa sio wakati wangu mimi Mama Kadadu wakati wa kubembelezwa. Amina, haleluya. Maana ameshaniponyesha kwa sababu niko naye, namuona, naongea naye, namwambia kilichonisibu ni kipi, anashusha na poromosha. Amina, haleluya. Na alishashusha akaporomosha, ndio maana niona nimesimama hapa. Amina, haleluya wageni. Tofauti na hapo ningekuwa nimesimama kwenye malango ya Bugando, malango ya Sekotule. Amina, haleluya. Lakini sasa kusimama mahali hapa, amina, haleluya, nimesimama kwa sababu kuna kitu ameweka ndani yangu. Ni mtumishi anayeonekana yuko mbele yangu. Amina, haleluya. Tupilia mbali zile hadithi za mtumishi aliyepita. Unajazwa habari za mtumishi aliyepita na bado unatoka una matatizo yako pale pale, magonjwa yako pale pale, foleni Bugando iko pale pale. Amina, haleluya. Tuache mazoea. Kwa hiyo mazoea utayaacha kwa sababu unakumbuka kile ambacho Zumaridi amekutendea. Amina, haleluya. Yale ambayo Zumaridi amekuondolea. Amina, haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana sisi hapa tulipo tunapeana habari za mtumishi ambaye yuko mbele yetu. Mungu yuko mbele yetu. Ukiwa na maswali ya kuuliza kwamba mwanadamu gani kwa wewe mgeni, mimi namuona ni Mungu kwa sababu nina muda hapa. Amina, haleluya. Nina muda ni kama miaka 4 na kitu niko mahali hapa. Zumaridi mimi ameishanitendea nikamuona Mungu. Lakini kipindi kile kwa miaka ile ya nyuma niliyokuwepo sikuwahi kumuona Mungu. Lakini mimi hapa ninamuona Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Ukisikia nimesema Zumaridi ni Mungu, basi usiwe na mashaka na usiwe na wasiwasi.
Hata wewe iko siku utamuita Mungu kwa sababu umekuja umechoka, tayari amekutendea. Amina, haleluya. Namuita Mungu kwa sababu imewezekana mimi kusimama mbele yenu kuwapa habari za baba yangu, za Mungu anayeonekana. Acha yule Mungu ambaye haonekani. Watumishi wa Mungu, tuko pamoja. Amina. Kwa hiyo kujikinai, kuona kawaida, kuona mazoea, kuzoea, watumishi wa Mungu tuache. Amina, haleluya. Amina. Jioni ya leo watumishi wa Mungu, naomba tufundishane kuhusu sisi ambao tumeshatendewa na Mfalme Zumaridi. Tuko hapa kwenye hema lake. Kila mtu ujitambue uko kwenye wakati gani. Kila mtu ujitambue uko kwenye wakati gani. Acha mazoea, acha kusuasua. Amina, haleluya. Usisuesue eti kwa sababu unamuona fulani ulikuwa naye akasuasua. Amina, haleluya. Kama ni kusuasua, hata mimi Mama Kadadu nilisua, lakini namshukuru Zumaridi amenishika. Amina, haleluya. Mtu mmoja mimi nataka nikwambie, ili wewe ambaye ni mtendakazi, ni mchapakazi wa Zumaridi, uache kuzembea. Mtu mmoja tulikuwa pamoja kwenye matatizo akiwa na kansa ya titi. Amina, haleluya. Kama ningemwangalia yule mtu, kwa sababu yeye ndiye alinileta mahali hapa, baada ya kutendewa na Mfalme Zumaridi akapona kansa ya titi, maana alikuwa ameshapangiwa siku ya kukatwa titi, lakini hospitali zote alizikimbia na pesa ameshalipa. Akaja kwa Zumaridi akaponywa bila kulipa pesa. Ni ngumu, mtumishi wa Mungu. Yule dada alinifuata akanipa habari za kwa Zumaridi na jinsi alivyopona ziwa. Kwa hiyo mimi hapa nilipajua kwa sababu ya yule. Amina, haleluya. Ndio maana nataka kuambia wewe ambaye ni mtumishi, uko hapa kwa Zumaridi, unaleta mazoea. Amina, haleluya. Yule dada alinileta mahali hapa akinishuhudia kwamba alikuja hapa akaombewa madhabahuni, titi likapona kansa. Kansa yake ilikuwa imeshamtembeza mpaka Rwanda. Amina, haleluya. Na mimi nilikuwaga nahangaika kama yeye. Kwa hiyo urafiki wetu na magonjwa yetu tulikuwaga tukiwa kule. Kwa hiyo mimi nilivyoshuhudia amepona kansa, basi na mimi nikamfuata bila kusita. Amina, haleluya. Kumbe ni Zumaridi alikuwa ananiita ndani ya yule dada. Nikaja hapa nikafanyiwa huduma, nikaponyeshwa magonjwa, watoto wangu wakapona, familia yangu ikapona, kansa zikapona, vitu vya ajabu vyote Zumaridi akaviporomosha akavishusha chini. Alivishusha chini Zumaridi ili kusudi nipate nafasi ya kuja kufanya kazi chini ya mkono wa Zumaridi. Amina, haleluya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Yule dada nilimshuhudia kweli alikuwa na kansa, lakini mpaka dakika hii alifanya kunileta tu, sijawahi kumuona hata hapa kwa Zumaridi. Nina miaka 4 sasa, na yeye ana miaka 4 na ameshaombewa, ameshapona, yuko kwenye kazi zake. Anafanya kazi za nani? Za shetani, hafanyi kazi za Zumaridi. Sasa wewe mtumishi wenzangu, uone mtu kama yule, alafu na wewe uanze kuleta mazoea, uanze kuzoofika. Na wakati kabisa unafahamu Zumaridi ameshaondoa kila kilichokuwa kimekufanya mtumishi wa shetani. Atukuzwe mfalme. Naomba umpigie makofi na vigelegele. Kisha wewe mtumishi wa Zumaridi sasa, ambaye ndio kama mimi hapa Mama Kadadu. Amina, haleluya. Ambaye Zumaridi alimponya yule kwanza, Kabla yangu mimi nikiwa bado niko huko, je, ningeporomoka nikamfuata yule? Nimemkomesha nani? Si nimejikomesha mimi mwenyewe? Si nimejirudisha mimi mwenyewe kule? Kwa sababu Zumaridi ameponya jamii yangu yote iliyokuwa imenizunguka. Amina, haleluya. Hata yule pia kuja kuniambia pia ni jamii yangu, kwa sababu angeamua kunyamaza akaniacha nikafa tu, nikapotelea pote huko. Lakini Zumaridi alicross kupitia yule dada tunayefahamiana. Amina, haleluya. Akaja kunipa habari za mfalme Zumaridi, na mimi nikatii, nikaja nikafika mahali hapa nikapokea, nikaponyeshwa. Alafu leo hii miaka 4 sasa niko kwenye uponyaji na zaidi. Alafu leo hii nianze kujikinai, nianze kuleta mazoea. Nakwambia wewe ambaye ni mtumishi huko hapa kwa Zumaridi. Amina, haleluya. Sijui wewe ulikuja una hali gani, lakini kwa ukweli mimi nilikuja hapa ni mtu ambaye nimekataliwa hata na wale ambao nilikula nao, nilikunywa nao, nilisali nao. Lakini Zumaridi akanipenda kabisa, yani akanipenda kabisa kabisa, akanipenda. Amina, haleluya. Akanipenda akazidi wale watu wote. Ndiyo maana kuna siku moja yule mtu aliyeponyeshwa kansa na mfalme Zumaridi mwenye utambuzi sasa, alipokuwa anaimba hapo madhabahuni analia, mimi nililia, nilikumbuka mbali, watumishi wa Mungu. Nilikumbuka jinsi nilivyokataliwa hata na mama mchungaji tuliokuwa ni kitu kimoja, siri moja. Hata mchungaji wangu ambaye alikuwa ananipa ruksa ya kutengeneza meza ya Bwana alinichoka. Nikimpigia simu nikona, nikimpigia simu naweza nikapiga hata misidikoli 10 hapokei. Si nikukataliwa huko? Si alikuwa amenikataa? Sasa leo hii Zumaridi ameweka vitu ndani yangu, nisimame hapa nitangaze ukuu wa Zumaridi, nisimame kule mtaani nitangaze ukuu wa Zumaridi kwa majirani walionizunguka, hata kwa wale walionikataa. Alafu nianze kujikinai, nianze kuona uvivu. Adhabu ya hapo, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu mlioko hapa, wewe unayejua Zumaridi ameweka kitu ndani yako, uwe makini na hili, uwe makini mtumishi wa Mungu, kwa sababu nina imani kabisa hakuna mtu aliyekuja hapa ana karama ya kuweza kuongea kitu mbele za watu. Amina, haleluya. Haikuwepo tena, mimi haikuwepo kabisa, hata kujieleza mbele ya daktari wa Bugando nilikuwaga nashindwa, maana shetani ameshaharibu kila sehemu, kila sehemu anakamata mpaka akili. Sasa akili iko kwenye kibuyu cha maziwa, watumishi wa Mungu. Si maziwa wote mnayajua maziwa mtindi yalivyo mtindi kweli? Akili ni mtindi, utajieleza nini? Akili ni mtindi, imeshakuwa mtindi. Kifika mbele ya begi tunaanza kulia, shetani amechakachua kila kona. Lakini umekuja hapa, Zumaridi ametengeneza, amekutoa kwenye matunguli, kwenye vyungu vyeusi, kwenye mtindi huo. Hivi watumishi wa Mungu, nani angeweza kujua hichi kitu? Mtumishi ulioko kwa Zumaridi ambaye unajikinai, inabidi ukumbuke ili umrudie Zumaridi kwa upya. Mimi hapa Mama Kadadu inabidi nikumbuke ili nirudi nyuma niangalie ni wapi mfalme Zumaridi amenitoa. Amina, haleluya. Tusije hapa watumishi wa Mungu kufurahishana. Amina, haleluya. Tusije hapa kuangalia eti Mama Kadadu leo kasuka twende Kilioni, leo kasuka Kilimanjaro. Amina, haleluya. Hiyo tabia iishi. Kwa wageni ambao mko hapa, Hakuna maigizo hapa, kuna Mungu wa kweli. Amina, haleluya. Amina. Kuna Mungu wa kweli. Kuna Mungu wa kweli. Laiti mfalme Zumaridi angeniacha nikaendelea kukaa kwenye mtindi huko. Amina, haleluya. Wapo marafiki zangu wengi vijana ambao nimekuwa nao mimi. Yupo mtu mwingine Mkongo anamjua. Yule kaka aliniozesha mimi huko nilikoolewa. Lakini yule kaka, watumishi wa Mungu, nilienda kumuona Alhamisi ya wiki ile. Hela hizi, hela hizi, hela watumishi wa Mungu, hela. Hela muione hivi hivi. Wewe iangalie hela, tumika unapotumika, lakini muangalie Zumaridi kuliko hata hela. Yule kaka analia, shetani amekamata kabisa, hata kusema kwamba Mungu nisaidie basi unipokee, hakuna. Anajihesabia haki, anasema mimi ni dhambi gani niliyomtenda Mungu mpaka saa hizi siponi. Miguu yake, watumishi wa Mungu, alipata ajali mbaya, Mkongo anamjua. Kuanzia huku kurudi huku anaongea, kuanzia huku amevunda, ananuka, yaani ile miguu. Siku moja baba hapa alikuwa alitembezwa. Watumishi wa Mungu, Zumaridi yani anatembea hata hapo mnamsikia yuko hapo, lakini saa zingine hata hayuko hapo, yuko mbali, anaangalia jinsi roho zake zinavyofanyaje, zinavyotaabika na kuteseka. Siku ya Alhamisi mimi niliyoshinda huko, Ijumaa siku niliyokuja hapa nilikuta mfalme Zumaridi anahubiri kile kitu. Ndiyo maana nilianza kulia. Nikamkumbuka yule kijana wakati wa enzi zake shetani anamtumikisha. Lakini ona shetani kabisa amemuondolea kabisa kwamba hana dhambi. Hakuna binti aliyekuwa anaweza kukatiza mbele yake. Hata mimi labda ni kwa sababu mimi nilikuwa tuseme nina kama undugu. Amina, haleluya. Lakini shetani amemfanya vile, yuko kwenye baisikeli. Makamasi yakitiririka hawezi kufuta, huku kote kumeisha kufa. Yaani ameoza, ananuka. Nikaja nikakuta hapa mfalme anahubiri. Nililia nikimwaza yule kijana. Mlishai kuona yale mamihogo yanayowekwa kwenye maji? Miguu yake imekuwa hivi. Huku kote ni madonda, yuko kwenye pampers. Bugando wamemkataa, wamemruhusu, wamemrudisha nyumbani. Amina, haleluya. Alafu leo hii mtu kama Mama Kadadu anajikinai. Wakati unaambiwa kabisa Mama Kadadu kuna ajali mbele yako. Mpigieni watumishi wa Mungu, mpigieni Mama Kadadu. Amina, haleluya. Zumaridi anakuambia kitu kama hicho. Ukiwa huko huko hata Zumaridi mwenyewe anakuonyesha. Mara nyingi mimi Zumaridi amenionyesha ajali ambazo zingenikumba mimi. Na anakuja kabisa, unamuona mbele yako, anaepusha, anasogeza, anatoa. Watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye Zumaridi ameweka kitu ndani yako, alafu unasuasua, unajikinai, unachoka. Amina, haleluya. Lakini mimi jioni ya leo ninakataa. Sitaki kuchoka. Kama ni kuchoka, ningechoka kwa sababu sijamuona Irene mahali hapa, maana yeye ndiye alinileta kwenye imani ya Zumaridi. Amina, haleluya. Lakini namwamini Zumaridi kuliko chochote. Kwa sababu gani? Alimponya kansa na nilishuhudia akiwa analipa pesa na pesa akaziacha hospitali. Amina, haleluya. Namwamini Zumaridi mamlaka ya Bwana kwa sababu aliponyesha kwangu zeruzeru. Kwa hiyo hata shetani alete nini kwangu mimi sio rahisi na kueleza wewe mtumishi ambaye unasuasua, ambaye unajikinai. Amina, haleluya.
Amina.
Na wewe mgeni unayekuja, Siku Zumaridi akiweka kitu ndani yako, maana hawezi kuweka kitu ndani yako kabla hajakuponya. Amina, haleluya. Utamtumikiaje sasa wakati bado una foleni Bugando? Wakati wiki ijayo unaenda Muhimbili kwenye kliniki. Amina, haleluya. Lakini mfalme Zumaridi akishakomesha zile kliniki, amina, haleluya, akikomesha kliniki za kwa mganga wa kienyeji, za kwa Bugando huko, za Muhimbili, za wapi, amina, haleluya, anaweka kitu ndani yako. Alafu na wewe sasa kama mwanadamu mwenye akili timamu ambaye umeumbwa na Mungu, amina, haleluya, pale ndipo unapotakiwa kukaa na kujifikiria. Unaanza kupanga, unapanga. Amina, haleluya. Sasa hivi mfalme Zumaridi ameniwezesha mimi, yaani shetani hanipati kwa chochote, hanipati kabisa. Akileta hili mimi nakuwa nimeshajua namna ya kulipangua. Amina, haleluya. Kwa sababu yani Zumaridi ameniongezea akili ambayo imekaa miaka nenda rudi kwenye maziwa mtindi. Yaani akili yote ameikokota kula, ameirudisha hapa mahali pake. Amina, haleluya. Ndio maana unaniona nimesimama hapa. Zumaridi anajua. Angeona kwamba hajafanya usingeniona hapa. Amina, haleluya. Lakini unaniona hapa kwa sababu Baba ameshafanyaje? Ameshafanya. Apewe sifa Baba. Amina. Watumishi wa Mungu, ninawaomba tuwe na tekniki za kumkataa shetani. Tujijue tuna Baba aliye hai. Hatupewi historia hapa. Hapa tunapewa live, watumishi wa Mungu. Amina, haleluya. Na tunaona kwa macho yetu. Tuna macho. Mwenye macho haambiwi tizama. Ila tunakumbushana kwa sababu sisi ni wanadamu. Amina, haleluya. Watumishi wa Mungu mlioko hapa, tumeambiwa Ijumaa watumishi wa Mungu tutawekewa mkono. Kila mara Baba anawawekea wale wageni, wagonjwa, sijui nini. Watumishi tumeambiwa hii wiki ni ya kwetu. Hii wiki tunawekewa sisi mkono. Amina, haleluya. Na kazi ya Baba imeanza. Usifikiri Baba ataenda kuwekea mkono kwenye mbuzi au kwenye ng'ombe. Anatuwekea sisi ili tudumu katika yeye, kwa sababu yeye ndiye anayetutia nguvu, yeye ndiye anayetuinua, yeye ndiye anayeinua familia zetu, yeye ndiye anayeinua kazi zetu, yeye ndiye anayeinua biashara zetu, yeye ndiye kila kitu. Amina, haleluya. Kwangu mimi Zumaridi namuona yeye ndiyo kila kitu. Lakini hizi tabia watumishi wa Mungu za kujikinai tuache. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwenye familia.